إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika tafsiri ya aya hii, haitakikani Waislamu watoke wote wakasome nje. Haitakikani Waislamu watoke wote wakasome Madina au Maka. Lau lingetoka kundi tu katika wao, watoke baadhi ya Waislamu wende wakasome dini huko, kisha wakarudi wawafundishe wenzao, la'allahum yahdharun, ili wapate kutahadhari na kuogopa mambo aliyo ya maharimillah. Haitakikani Waislamu watoke wote katika mji wao. Lau wangetoka baadhi katika wao, taifatun minhum, kundi katika wao watoke ili wakasome dini huko, kisha wakirejea wawafundishe wenzao. Ndugu zangu Waislamu, Al-Imam Al-Qurtubi yaqul katika tafsiri yake ya hii, hadhihi al-aya aslun fi wujubi talabi al-ilm, aya hii ni dalili ya ulazima wa kutafuta ilmu, ilmu hii ya sheria. Ndugu zangu Waislamu, jambo la ilmu ni jambo la kila Muislamu anatakiwa aweke mbele ya macho yake ibada hii ya ilmu, iwe ni mwanamume au mwanamke, mdogo na mkubwa, muungwana na mtumwa, aweke mbele ya macho yake, atilie umuhimu mkubwa jambo hili la ilmu ya kisheria. Ndugu zangu Waislamu, mtu hawezi kupata mafanikio ya dunia na akhira isipokuwa kwa ilmu hii ya kisheria. Mtu hawezi kupata furaha ya dunia na akhira isipokuwa kwa ilmu hii ya kisheria. Na ndugu zangu Waislamu, ilmu ya kisheria ni ibada inayompeleka mtu peponi. Elimu hii ya kisheria ni ibada rahisi ambayo inampeleka mtu peponi. Fi sahihi Abi Daud wa Tirmidhi Wa Ibn Majah an Abi Darda radiyallahu anhu fi alhadith at-tawil wa fi awwalihi qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, mwenye kufuata njia hali ya kuwa anataka kwa njia hiyo ilmu, Allah atamsahilishia njia ya kwenda peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea kwamba ibada ya ilmu ndiyo njia rahisi ya kumpeleka mtu peponi kuliko kufanya ibada bila ya ilmu. Kufanya ibada bila ya ilmu ni njia nzito ya kwenda peponi, kwa sababu anayefanya ibada bila ilmu anabahatisha ibada zake, hafanyi ibada zake kwa uhakika kwamba ndivyo inavyotakiwa kwa sababu amesoma. Anabahatisha na kubabaisha ibada za Allah, wakati halitakiwi hilo kwa Muislamu. Kwa hiyo ibada ya ilmu, Mtume ametoa ahadi kwamba ni ibada rahisi ya kumpeleka mtu peponi, kwa sababu mtu ukiwa na ilmu unafanya ibada kama zilivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo inavyotakiwa. Ndugu zangu Waislamu, mtu asiye na ilmu, mjinga, jambo la sunna analiona ni bid'a na jambo la bid'a analiona ni sunna, kwa sababu hajui. Jambo la haki analiona ni batil na jambo la batil analiona ni haki, hajui. Au anafanya sawa kwa sawa, sunna na bid'a ni sawa tu, haki na batil ni sawa tu, wote ni Waislamu. Kwa sababu gani? Hajui, ni mjinga, hajasoma. Ndugu zangu Waislamu, elimu ni nur, elimu ni nur kwa aliyesoma. Elimu ni mwangaza wa kumtoa mtu katika giza kumpeleka kwenye nuru ya ilmu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakadhalik auhaina ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al-iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Na hivyo hivyo tumekupa wahi hii Qur'an kwa sababu kwa amri yetu. Wewe ulikuwa hujui nini kitabu, ulikuwa hujui iman, lakini tumeijalia hii Qur'ani ni nur, ni mwangaza. Nahdi bihi man nasha'u min ibadina, tunamuongoza kwa Qur'ani tunayemtaka katika waja wetu. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wewe unaongoza kwenye njia iliyonyooka. Sheikh Al-Allama Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah katika tafsiri ya aya hii yaqul samahu ruha, Allah subhanahu wa ta'ala ameita Qur'ani ni ruh. Wakadhalika auhaina ilayka ruhan min amrina, samahu ruha lianna bihi yahya bihi aljasad, kwa sababu kwa roho mwili unapata uhai. Mwili unapata uhai ukiwa una roho. Kadhalik walquran tahya bihi alqulub wal arwah, kwa Qur'ani zinakuwa hai nyoyo na roho. Watahya bihi masalihu dunya wal akhirah, na pia yanakuwa hai maslaha ya dunia na akhira kwa Qur'an. Qal lima fihi min alkhair alkathir wal ilmi alghazir. Al-Imam Sa'di rahimahullah anamalizia kwa sababu ndani yake, ndani ya Qur'ani kuna khairi nyingi na kuna ilmu nyingi. Idhan ndugu zangu Waislamu, elimu ni nur kwa mwenye ilmu. Elimu ni mwangaza unaomtoa mtu katika giza la ujinga kumpeleka katika nuru ya ilmu.
Ndugu zangu Waislamu, Muislamu anahitajia zaidi ilmu hata kuliko mwili unavyohitajia chakula na kinywaji. Muislamu anahitajia zaidi awe na ilmu hii ya dini ya kisheria kuliko mwili unavyohitajia chakula na kinywaji. Haya ni maneno ya Imamu Ahmad rahimahullah. Yakulu rahimahullah, annasu ila alilmi ahwaju minhum ila at-ta'ami wash-sharab. Watu wanahitajia sana elimu kuliko chakula na kinywaji. Qal lianna ar-rajula yahtaju ila at-ta'ami wash-sharabi fi al-yawmi marratan au marratayn wa hajatuhu ila al-ilmi bi'adadi anfasihi. Al-Imam Ahmad rahimahullah yaqul, kwa sababu mtu anahitajia chakula na kunywa kwa siku mara moja au mbili. Unaweza ukala vizuri sana asubuhi mpaka kesho, unaweza ukala vizuri sana mchana mpaka kesho, huhitaji tena. Lakini ilmu mtu anahitajia kwa idadi ya pumzi zake. Lianna ar-rajul yahtaju ila at-ta'ami wash-sharabi fi al-yawmi marratan au marratayn, lakin wahajatuhu ila al-ilmi biadadi anfasihi. Mahitaji ya Muislamu kwa ilmu ni kwa idadi ya pumzi zake. Kila wakati Muislamu anahitaji awe na ilmu popote alipo, awe nyumbani, awe barabarani, awe sokoni, awe dukani, anahitaji ilmu ya sheria. Hii ni elimu ya dini, ndiyo itakaomnusuru, ndiyo itakaomnufaisha, ndiyo itakayempa manufaa ya hapa duniani na akhira. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, وصلاته وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, ibada hii ya ilmu ni ibada aliyoiamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoamrisha ibada nyingine. Ibada ya ilmu ni ibada ambayo Allah ameiamrisha kama alivyoamrisha sala, kama alivyoamrisha siyam, kama alivyoamrisha zaka na haji. Pia ibada ya ilmu ameiamrisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala yakul, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake na kumwamrisha mtume wake, na ni amewaamrisha umma wote. Anamwambia jua kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik, taka msamaha kwa madhambi yako. Walilmu'minina walmu'minat, watakie msamaha Waislamu wanaume na wanawake. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum, Allah anajua mnavyokwenda na mnavyorudi, na anajua mtakapofikia. Amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa'lam, jua, ni amri ya ilmu. Ndugu zangu Waislamu, hii ni amri ya ilmu, anatuamrisha umma wote tuwe na ilmu, tusome ilmu ya sheria. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah fi sahihihi wada'a unwanan, wada'a baban unwanuhu bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake ameweka mlango, unwani yake ameita huu ni mlango ambao ni ilmu kabla ya kusema na kufanya vitendo vyovyote vya ibada. Ilmu kwanza, al-ilmu bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Al-Imam Ibn al-Munir rahimahullah akifanya sharhi ya unwani hii ya Imam al-Bukhari qala lianna al-ilma shartun li sihhati al-qawli wal-amal fala yu'tabarani illa bihi. Kwa nini Imam al-Bukhari ameweka mlango huu bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal? Yakulu Ibn Munir, kwa sababu ilmu ni sharti ya kusihi qaul na amal, ni sharti ya kusihi maneno ya ibada na vitendo vya ibada havisihi isipokuwa kwa ilmu. Fala yu'tabarani illa bihi, maneno na vitendo vya ibada havizingatiwi isipokuwa kwa ilmu. Fala yu'tabarani illa bihi. Ndugu zangu Waislamu, Aya hizi zote zinatuwajibisha Waislamu tusome elimu ya kisheria, elimu hii ya dini. Na sio lazima mtu awe shekhe, awe ni alim. Hayo ni manzila makubwa kwetu, sio lazima, lakini tusome ili tujue, tusibabaishwe, tusidanganywe, kwa sababu wajinga wanadanganywa, wajinga wengi wanadanganywa na wale maulama waovu wanadanganya wajinga. Lakini mtu aliyesoma akajua hawezi kudanganywa, ndugu zangu Waislamu. Kwa tunatakiwa tusome ili tusidanganywe na hao maduati waovu. Ndugu zangu Waislamu, ilmu hii ya dini ina fadhila nyingi. Ilmu hii ya kisheria ina fadhila nyingi, na mtu mwenye kupewa ilmu hii amepewa fadhila nyingi na faida nyingi. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, yu'ti al-hikmata man yasha wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira. Allah anampa hikma anayemtaka, na mwenye kupewa hikma amepewa khairi nyingi. Nini hikma? Ibn Qutayba ad-Dinawari rahimahullah anasema al-hikma isabatu al-haqqi wal 'amalu bih wa hiya ilmun nafi' wal 'amalu salih. Hikma ni kupatia haki na kuitekeleza haki. Isabatu al-haqqi wal 'amalu bih wa hiya al-ilmu an-nafi' wal 'amalu salih. Na hiyo hikma ni elimu yenye manufaa na amali njema. Ndugu zangu Waislamu, ujumbe wa Mtume sallam umekusanya mambo haya mawili. Ujumbe wa Mtume sallam umekusanya mambo haya mawili, al-ilmu an-nafi' wal 'amalu salih, elimu yenye manufaa hii ya dini na amali njema. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye amemtumiliza mtume wake bilhuda wa dinil haqq. Al-Allama Sa'di rahimahullah akifasiri neno la Allah bilhuda wa dinil haqq qal bililmi nafi' wal amali salih. Allah amemtumiliza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam bililmi nafi' wal amali salih, kwa elimu yenye manufaa na amali njema, liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni lazima kila mmoja wetu ajitahidi asome elimu hii ya kisheria. Wala Uislamu haujakataza elimu za kidunia, haujakataza, lakini ujue kwamba elimu hii ya dini ndiyo lazima kuliko elimu hizo za dunia. Elimu hii ya dini ni lazima kuliko elimu ya kidunia, sio lazima, lakini haijakatazwa. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala aombe ilmu, aombe ziada ya ilmu. Mtume sallam hajaamrishwa na Allah aombe watoto wengi, aombe mali, aombe nini. Ameamrishwa aombe ilmu. Wa qur rabbi zidni ilma wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. Sema, e Mola wangu nizidishie ilmu. Allah anamwamrisha mtume wake aombe hivyo. Naam, Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa akiomba ilmu kila siku, alikuwa akiomba ilmu yenye manufaa kila siku. Hadithi ya Ummi Salama radhiyallahu anha fi sahih Ibn Majah qalat radhiyallahu anha كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول بعد أن يسلم من صلاة الصبح اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Kila kimaliza salatu subh baada ya kutoa salamu anasoma dua hii, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. E Mola wangu, na kuomba elimu yenye manufaa hii ya dini na amali na riziki nzuri, riziki ya halali na amali zenye kukubaliwa. Ni sunna ndugu zangu Waislamu, ni sunna kila Muislamu baada salati subh kwa kumfuata Mtume sallam kusoma dua hii, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. يقول الشيخ عبد الرزاق البدر حفظه الله تعالى: وهذه أهم مقاصد المسلم في يومه. هذه الثلاث، mambo haya matatu ndiyo makusudio muhimu, ahamu ahdafi almuslimi fi yawmihi. قال: وهذه الثلاث أيها المؤمنون هي أهم مقاصد الدين أو أهم أهداف المؤمن في يومه. Mambo haya matatu ndiyo malengo makuu muhimu kwa kila Muislamu kila siku: ilmu nafi wa rizqun tayyib wa amalun mutaqabbal, elimu yenye manufaa na riziki ya halali na amali zenye kukubaliwa. Haya ni malengo makuu muhimu kwa kila Muislamu katika siku yake. ثم قال حفظه الله الشيخ عبد الرزاق البدر قال: وأهم هذه الثلاث العلم النافع. Muhimu zaidi katika haya matatu ni elimu yenye manufaa. Wa ahamu hadhihi thalath alilmu nafi, muhimu zaidi katika haya matatu ni elimu yenye manufaa. Qal lianna bihi yumayyizu almu'minu baina tayyibi kasbi au tayyibi rizqi wa khabithihi wa baina salih al-a'mal wa fasidihi. Sheikh Abdul Razzaq al-Badr hafidhahullah anamaliza, anasema kwa sababu kwa ilmu yumayizu almu'minu, mtu anapambanua, muislamu anapambanua kwa ilmu baina tayyibi rizqi wa khabithihi, baina riziki ya halali na riziki ya haramu, kwa sababu ya ilmu anapambanua hilo. Wa baina salihil amal wa fasidihi, pia kwa ilmu mtu anapambanua baina ya amali ambayo inafaa na amali ambayo haifai. Ilmu ahamu hadhihi thalath alilmu nafi. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni sunna kwa kila Muislamu baada salati al-fajr, baada salati subh, baada ya kutoa salamu asome dua hii ya Mtume sallam, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Na sio dua peke yake, ufuatilie ilmu, usome, ufuatilie durus, uende ukasikilize durus upate ilmu. Sio dua peke yake ndugu zangu Waislamu, la hasha. Dua na kufuatilia durus za maulama, kufuatilia durus kwa ajili ya maslahi yako ya kujua dini yako na kujua ibada zako. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatil ula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.